Jina langu Bakari Hassan Kimwanga, ni diwani wa kata Makurumla, manispaa hii ya Ubungo. Leo Novemba 9 tumezindua rasmi tamasha letu la Afya Check kwa kata yetu ya Makurumla, lakini limekwenda kujumuisha na kata jirani au kata 8 zinazounda jimbo la Ubungo. Lengo ni kuileta huduma hii kwa karibu na mwananchi ambaye anaona ya kwamba kumfikia daktari ni gharama. Lakini hatua ya pili, ofisi yangu kwa maana ofisi ya diwani kwa kushirikiana na hospitali ya magonjwa bingwa kabisa ya Ekenywa, tumeona ya kwamba tuwe na ushirikiano huu ambao tunaamini kabisa tunakwenda kusaidia jamii yetu ya watu wa Makurumla na maeneo mengine yanaunda jimbo la Ubungo au halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Mwitikio kwa ujumla ni mkubwa. Mpaka kufika saa 5 nilikuwa naangalia record, walikuwa zaidi ya watu 800 wamekuwa recorded kwenye kutaka kuona wataalamu wa maeneo mbalimbali. Wapo ambao wanakwenda kwa ajili ya check up ya macho, wapo wanaokwenda kucheki kisukari, na wapo ambao wanakwenda kwa ajili ya kwenda kuwaona madaktari bingwa wa magonjwa ya masikio, koo pamoja na kwa maana ya kinywa. Lakini na wapo ambao wao wamekuja na kujirekodi kwenye hizo takwimu kwa ajili ya kuja kuchangia damu, kwa sababu tunao wenzetu wa damu salama. Lakini na wapo ambao wamekuja specific kwa ajili ya kuona madaktari bingwa wa magonjwa ya kina mama. Wote tunajua katika taifa letu sasa hivi ugonjwa mkubwa, ukiachia ya kwamba swala la HIV ambao tunaliona ni la kawaida, lakini jamii yetu imekuwa ikiteseka na masuala ya uzazi. Huo ndo ukweli. Na leo kwa kutumia programu hii ya chini ya ushirikiano wa wenzetu wa hospitali ya kibingwa ya Ekenywa, leo wanaona madaktari bingwa wakiongozwa na mtaalamu Dr. Mureta Lukumai ambaye ameona kina mama, na hata hapa namna tulipo tunaona foleni kubwa ya kina mama ambao wanakwenda kwa ajili ya magonjwa ya kibingwa ya kina mama. Kwa hii sisi kwetu tunaona kwamba ni fursa kama wananchi wa kata ya Makurumla, ambapo na sisi kama sehemu mojawapo ambao tunanufaika na uwekezaji thabiti na makini wa hospitali ya kibingwa ya Ekenywa. Ina maana uwepo wa Ekenywa sisi kwetu ni fursa. Na si hilo tu, tunaona ya kwamba leo kama mwananchi mmoja mmoja ungemwambia nenda katibiwe Ekenywa, tunajua Ekenywa ilivyo iko kwenye klasi ile ya hospitali za rufaa za mkoa. Kumuona daktari tu peke yake kama unakwenda si chini ya 15,000 mpaka 40,000 kwa yale magonjwa ya kibingwa. Lakini leo kwa kupitia hii kampeni ya Afya Cheki, leo wananchi wanaoona bure madaktari. Ina maana sisi kwetu ni fursa, na wanapata matibabu ikiwemo madawa, na wale ambao wanaonekana ya kwamba kuna magonjwa ambayo yanahitajika kwa ngazi ya rufaa wanapelekwa moja kwa moja hospitali kuanza matibabu, na yale ambao kama wanabainika ya kwamba wanakuwa na saratani au via vya saratani wanapewa referral kwenda Ocean Road pamoja na hospitali ya taifa Muhimbili. Sisi kwetu hii tunaona ni mafanikio, na tunaamini kabisa kwa siku hizi mbili ni wazi kupitia programu hii ambayo tumeiratibu sisi kama kata ya Makurumla kupitia ofisi yangu chini ya usimamizi wa hospitali ya Ekenywa, tunakwenda kusaidia jamii yetu kwenda kuokoa maisha. Leo hapa tumeona wapo wazee, wapo kina mama, wako watoto na watu wanakuja wana shida mbalimbali. Lakini kupitia mkakati huu na mpango huu tunaamini ya kwamba unakwenda kuokoa mamia ya wananchi wa kata yetu ya Makurumla na nje ya kata za jirani ya Makurumla. Na hapa hata namna tulipo, kiangalia kila kona kwenye vitu vivuli huko wananchi wapo wanasubiri foleni. Sisi kwetu hii ni fursa. Kwa binafsi naweza kushukuru, na ilikuwa au tuwe na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini kwa dharura ambayo imetokea amemwagiza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, amemwakilisha vizuri, amekuja kusema vizuri hapa juu ya mkakati wa serikali ya awamu ya sita ya namna gani inakwenda kuboresha sekta ya afya. Lakini sisi kwetu kwa halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo, msaada mkubwa tunaupata kupitia sekta binafsi, kwa sababu hawa ndio wawekezaji wakubwa. Ukija kwa hii tarafa yetu sisi ya Magomeni, huwezi mbali ya kuwa na hospitali kama Palestina na nini, lakini unapohitaji hospitali ya kibingwa lazima ukimbilie Ekenywa. Lakini si hiyo tu, bado Ekenywa tumekuwa tuna ushirikiano nao mkubwa chini ya mkurugenzi wake wa fedha na utawala, ambao mara nyingi tunawasiliana naye Na chini ya mkurugenzi mwenyewe mwendeshaji mtendaji mama yetu Mama Endesho Lengine, mara nyingi hata pale sisi tunapokuwa tuna wagonjwa ambao wanakuwa wanahitaji matibabu na hawana uwezo, Ekenywa imekuwa ni hospitali pekee ambayo imekuwa ikisaidia wananchi wetu wa kata ya Makurumla. Sisi kwetu kwa mwaka wa fedha wanatupa kusaidia watu 30, lakini wakati mwingine tunaenda tuna over ile idadi hivyo hivyo, lakini na nini, lakini lengo kuifikia ile jamii. Kwa hiyo sisi tunaona ya kwamba hii imekuwa ni link kubwa katika kuifikia jamii yetu ya wananchi wa Makurumla na wananchi wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo kwa ujumla. Leo hapa, na ninaamini hata ukiingia kwenye rekodi, wako watu wa Goba, wako watu wa Kimara, wako watu wa Sinza, wako watu wa Makuburi, wako watu wa Mabibo, wako watu wa Mburahati. Leo wamekuja hapa kupata matibabu, na tunaamini kuna wengine ambao saa hizi wanatoka makazini bado wanawahi kuja kupata huduma hapa. Kwa hiyo sisi kwetu leo, labda tuniseme kwa wanahabari ndugu zangu, tumekuwa na kampeni madhubuti ambao kwetu tunaamini inakwenda kuleta ustawi kwa jamii yetu.